Unayoiona sasa hivi tupo kwenye zile mbio za ubingwa na hakuna timu ambayo itatuzuia sisi kuchukua ubingwa kwa sababu tuna kocha mzuri, tuna benchi la ufundi, sawa eh? Wale wa mabingwa ambao ndo mabingwa watetezi sasa hivi wana haha, wanafanya kukopa makocha. Kwa hiyo kama wana shida na kocha, sisi tunawapa kocha wetu Anset awapeleke mpaka kwenye ubingwa wanaotaka, lakini sasa tukifika pale katikati lazima tuachane njia, kwa maana sasa hivi naona wanahangaika. Tafsiri yake ni kwamba tayari Tabora mpaka sasa hivi sisi ni mabingwa, yaani sisi tunasubiria msimu uishe ili tuweze kutangaza, kwa sababu wale ambao wanatetea lile kombe mpaka sasa hivi hawaeleweki. Wao wanapita kushoto au wanapita kulia. Siku zote wao wanakopa wachezaji, wanakopa viongozi, wanakopa makocha. Kwa sasa mimi ambacho nawaambia, kama wameshindwa kabisa, hawana jicho la kuona kocha bora, waje sisi Tabora tuwazime. Tutampa kocha wetu Anset, aliwafunga goli 3 na ndio huyu huyu ambaye sasa tunakwenda kutetea kuhakikisha kabisa kwamba ubingwa Tabora United tunakwenda kuchukua. Kwa hiyo mashabiki zetu tunawapongeza kwa kazi kwamba wameifanya leo hii, wamekuja kutupa sapoti. Mechi ni saa 8 na kulikuwa kuna jua, bahati mbaya na mvua pia imenyesha, lakini still umeweza kuona kwamba kwa namna gani ambavyo wamejitokeza. Kwa hiyo sisi ndio nyuki wa Tabora na sisi ndio wababe wa ligi. Kama kuna mbabe wa ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara ajitokeze, aje hapa sisi atuambie kwamba sisi ndo wababe wa ligi na sio Tabora. Kwa maana wale wanaojifanya sasa hivi wanaongoza ligi ndo wao ambao wanakuja kwetu kuchukua pointi kwa kutuvizia. Wale ambao wanajifanya kwamba wao ndo mabingwa watetezi mpaka sasa hivi hawana kocha, wana kazi ya kuwazima makocha. Kwa hiyo sisi Tabora na waandishi wa habari waambieni wa Tanzania, Tabora United ndio king of ligi ya ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara.